Sehemu ya pili ya taarifa hizi ambapo chama cha ODM chake Raila Odinga sasa kinasema maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa maeneo mengi nchini ni dhihirisho tosha kuwa Wakenya hawana imani na Rais William Ruto. Chama hicho kwenye mkutano wa kamati kuu ya usimamizi ulioongozwa na Raila Odinga kimemtaka Rais William Ruto kusikiza matakwa ya Wakenya ambao wamejitokeza kupinga uongozi wake wakimshinikiza aondoke mamlakani. Mwanahabari Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Taharuki ikiendelea kutanda nchini kutokana na maandamano na shinikizo dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Chama cha ODM kwenye mkutano wa kamati kuu ya usimamizi kimemtaka Rais William Ruto kusikiliza na kuwajibikia matakwa ya waandamanaji.
The young people have spoken in plain language that should be clear to everyone. Let's not be vague. Let's just do what the young people are telling the government to do.
ODM kikisisitiza kuwa kinaunga mkono shinikizo za waandamanaji ambao kwa kiwango kikubwa wamepiga kurunzi uongozi wa Rais William Ruto, baadhi yao wakishinikiza aondoke mamlakani.
We consider this to be Kenya's last best chance. The youth have given our country our last best chance. We either seize it and swim with it by implementing all their demands, or we ignore it and sink the country altogether.
Aidha, chama hicho kimeituhumu serikali kwa madai ya kutekeleza utekaji nyara wa watu ambao wanaendeleza shinikizo dhidi ya serikali na pia matumizi ya nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji.
That the Kenya Kwanza regime must take full responsibility for all the deaths, injuries and destruction of property arising from the violent suppression of peaceful protests. The president must publicly direct his security organs to forthwith cease the ongoing abductions, an exercise that we believe is being undertaken with his full approval and the approval of the state. He must account for and order the release of all detainees abducted by these security agencies.
Kiini cha maandamano kilikuwa pingamizi dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Chama cha ODM sasa kikiafikia kuanzisha mchakato wa kuwang'atua uongozini wa bunge sita ambao walipiga kura ya kuunga mswada huo wa fedha kinyume cha msimamo wa chama wa kuupinga. Wabunge hao ni Elisha Odhiambo wa Gem, Gideon Ochanda wa Bondo, Elijah Memusi wa Kajiado ya Kati, Caroli Omondi wa Suba Kusini, mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe na mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali.
Criteria was very simple. In our statement, we have said repeat offenders. Those who voted against the wishes of the people in 2023 and again did it in 2024, because there are few who met their Damascus moments this year.
Hata hivyo, hatua hiyo ya chama cha ODM inakumbana na changamoto ikizingatiwa tume ya uchaguzi IEBC ambayo imetwikwa jukumu la kutekeleza mchakato huo haijabuniwa kwa mujibu wa sheria. Jeff Kirui, KTN News.
Na wanafunzi kutoka